Waumini wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ni mahubiri yaliyotolewa leo katika kesha la Pasaka. Napenda kualika tuweze kusikiliza mahubiri ya leo, hasa katika ubatizo na kipaimara na komunio ya Ekaristi iliyotolewa siku ya leo. Karibuni sana tuweze kutafakari pamoja maneno ya paroko aliyotueleza katika kesha hili la Pasaka. Karibuni sana.
Katika maisha yangu na mimi umenivusha. Kuna sehemu nilikuwa kidogo nizame kwenye bahari, lakini ukatengeneza nchi kavu nikapita. Inawezekana basi kila mmoja wetu anakajita na kakumbuka. Wapendwa, Mwenyezi Mungu anaendelea kutenda maajabu na miujiza katika maisha yetu. Hakuishia hapo. Kwa ubatizo Mwenyezi Mungu ametuvusha, na bahati nzuri kuna wenzetu watakaobatizwa hapa wakatekumeni, ni wengi watabatizwa, lakini pia sio kubatizwa tu, watampokea Kristo kwa mara ya kwanza katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini pia watapokea sakramenti ya kipaimara. Watoto hapo vipi? Hapo ndo penyewe. Kwa hiyo ninyi mtapokea hizo sakramenti tatu. Lakini pia kuna watakaopokea pia sakramenti ambao sio wakatekumeni, na wao watapokea komunyo takatifu kwa mara ya kwanza walishabatizwa, watapokea. Kwa hiyo naona haya yote ni matendo makuu ya Mungu anayoyatenda anapotuvusha, anapoendelea kutubariki katika maisha yetu. Wapendwa, katika somo la pili tumesikia kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba atawatoa kati ya mataifa, atawakusanya, watakuwa safi, ataondoa moyo wa jiwe, atatia moyo wa nyama ndani yao, wote watakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wao. Hayo mambo Mungu anaendelea kuyatenda hasa kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama fumbo kubwa la ukombozi wetu. Kwa ubatizo tumeungana na Yesu, tunashiriki naye na tunakufa naye. Tunaishi pamoja naye, tunakufa pamoja naye. Tunazamishwa katika maji ya ubatizo na tunafufuka pamoja naye. Injili ni uthibitisho wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia akina mama wanakwenda kule kaburini. Akina mama mjipongeze. Nafasi ya kwanza kabisa. Unaona wanakwenda, tumesikia katika ile somo la Injili, ingawa sehemu nyingine anazungumza habari ya wachungaji na nini kwenye kuzaliwa, lakini pia wanakuja akina mama Maria, akina Maria Magdalena. Unaona sasa hapa tunaona pia katika ufufuko Maria Magdalena pamoja na wanawake wengine kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo wanatangulia, wanakwenda wanashuhudia tukio la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika nafasi ya kwanza. Na hivyo wanapoona basi wanakimbia kwenda kuambia mitume. Tumesikia mitume wengine wakasema huu ni upuuzi, hawa hawakupokea ujumbe huu. Lakini tunamsikia Petro ambaye sasa alimkana, sasa anabadilika, anakuwa wa kwanza, anakimbia, hofu anayo, lakini anakuwa na moyo wa kuthubutu. Anakimbia anakwenda kule kaburini, na yeye anachungulia, anaona kweli Bwana amefufuka. Wapendwa, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama nilivyosema ni nuru yetu. Tumwombe Kristo aendelee kutuangazia, aendelee kutulinda, aendelee kutubariki, hasa tuishi katika maisha ya kumpendeza, na hivyo atuongoze yeye mwenyewe. Ufufuko tuendelee kuutangaza kama hawa watu walivyokwenda kutangaza ufufuko. Tutautangazaje? Kwa maisha yetu. Tutakapotoka hapa tunaenda kutangaza ufufuko wa Kristo kwa maisha yetu, sio kwa maneno tu, kwa maisha yetu. Tumwombe Kristo kufufuka atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa inayofuata sasa.